Guys, sijui kama umeona hiyo video ya Laikipia ambao wamejaa ngori, wanasema on Monday because itakuwa on a holiday, watu wa Laikipia wataenda kupeleka maandamano kwenye kambi la jeshi. Nataka kuwaambia ni hii huanga ina happen on every national holiday, ikuwe Madaraka, ikuwe sijui gani, every Monday kuna venye airbase inakuanga imefunguliwa kwa wasee wa Nanyuki waende wanajiangalia huko venye kuko. So people want to take advantage of this particular day, waende wachome hiyo facility ya US ambayo ilikuwa ishajengwa ya kuhost hawa wagonjwa wa Ebola. Nataka usikize from one of these particular news. Sikiza. Very nice.
Gwakwo kundu gwa kuiga keberi-ini arwaru a murimu wa Ebola arĩa maumĩte bũrũri-inĩ wa Amerika, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirie na gũtumũra marũrũ kũrĩ aikari makiuga mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 1 makarũrũngana kanini na kanene kũmenereria ũndũ ũyũ.
Hii nimeitoa kwa Inooro.
Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu, that is on Monday, sisi wote tutatokea na vijana tusitishwe na tusiogope, sababu haya mambo yote ni sisi yanatu affect. Na mimi ninawaambia kwamba kifo cha risasi ni bora kushinda Ebola.
Kwa maana already tumesikia quarantine ilisainiwa na iko hapa, na already hata wagonjwa walishaanza kukuja. Tunaomba wale wote tuko Nanyuki na Laikipia siku ya Jumatatu, bila kuogopa mtu yoyote, tutajitokeza asubuhi mapema saa 1, sisi zote tukutane hapa Quickmart, kwa maana tutakuwa na maandamano ya kusema sisi quarantine hatuitaki, kwa maana imeharibu biashara zetu already, imeshaanza kufanya watu wengine wafunge hata mahoteli zao.
Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya na marakara, aikari aya maugĩte gwakwo gwa kũndũ gwa kũiga arwaru a Ebola gũkũingata agendi na gĩkĩro kĩnene na biathara nyingĩ ibingo na nĩcio ciĩbokagwo nĩ mũingĩ.
Na Monday tuko chojo, tuko gagari. Monday hata kama kuna hiyo sikukuu iko pale, kama ni holiday, sisi hatutaki holiday. Tutatokelezea sisi wote kwa barabara, tutaandamana sisi wote na kila kitu itafungwa hapa Laikipia kuonyesha unity yetu, sababu kama watu ni wagonjwa hakuwezi kuwa na maendeleo kamwe hapa Laikipia. Kwa hivyo tunaalika watu wote wa Laikipia, wacha tutoke manyumbani, sababu huo ugonjwa ukikuja hapa Nanyuki itaenezwa kila mahali.
Mũingĩ ũyũ ũrĩtie atongoria ao gũkanyitanĩra nao kuonania ũrũmwe, makĩũria mũingĩ wa matũũra marĩa marigicĩirie gũkeyumĩria kanini na kanene kũregana na ũndũ ũyũ ũrĩa ũrongoreirie kũiga mũtũrĩre wao ũgwati-inĩ.
Sisi tumepeana ultimatum. Kama viongozi wa hii town tumesema tunapeana ultimatum na tunasema Monday asubuhi na mapema tutaamuka kujitetea, kwa sababu wale viongozi ambao tulichagua watutetee ndio walikuwa viongozi wa kwanza kukubali kwamba quarantine iletwe hapa, lakini sasa ile wameona ati kwamba sisi jamii tumejitokeza, sasa wanaanza kuandika tu barua ati wakisema wamekataa. Tunawaambia pia Monday wao tunataka kuona mstari ya kwanza kwenda kupiga quarantine, na tunaambia sisi tutaamini kwamba hakuna quarantine wakati Laikipia Airbase na viongozi wetu watachukua community leaders wawaingize huko Laikipia Airbase, wapige perimeter wall yote kuhakikisha kwamba hakuna quarantine kama hiyo.
Kũratuĩka mĩbango ya waki ya kũiga keberi-inĩ arwaru a mũrimũ wa Ebola nĩyanjĩrĩirie kambĩ-inĩ ya jeshi.
Hata si ati imeanzia, ni kama imemalizia. The person mwenye alichukua ile video ya kwanza ili atumie wasee huko nje, that guy did a great job. Hiyo tunaweza kubaliana na nyinyi. But unajua alichukua hiyo video alafu kisha akakamatwa. Alipost alafu akakamatwa. So unajua saa kuna kuanga na wasee wajanja wanatumianga drone. Drone ile ya kupanda juu. Chenye hawakuwa wanaelewa that this is a military base. Drone haiwezi paa huko juu because kuna signal jammers huku chini. So wakati jamaa fulani alikuwa ameenda kutry kufly out drone, inafika hapo kwa hiyo fence ya hiyo airbase inakataa, anaanza kusema signal lost, signal lost. So inabidi tu bahati nzuri urudishe drone yako ama uachilie drone yako iishie huko and it is forgotten. So tumekuwa tukijaribu kupata the real footage ya kuingia hii place, lakini ni ngori. Another thing, ukipitia kwa fence alafu fence ni ya stima, huta make it kufika pale. Hii ni kambi ya jeshi na inakwanga imesema ukipatikana ukitrespass hakunanga mambo ya kupelekwa kwenye cell because hawajui wewe ni nani na unaingia kwenye kambi la jeshi. So unapigwa risasi na hata kuna kuanga na zile mabarricades wanakuanga wameweka huko, alafu kuna zile mapost ambazo zimesema No trespassing. No trespassing. Na wanajeshi wakisema no trespassing, usiende kujaribu hiyo upuzi because kitakuramba. So people have taken advantage of Monday because Monday ndege wanga zinatoka alafu zitaenda sijui ni Wajir because kuna holiday na itakuwa ikicelebratiwa that particular side of northeastern. So watu wametake advantage of that particular day because huanga kunafunguliwa airbase. Hiyo imekuwa kawaida kutoka kitambo, although sijui kaa ili change. So wasee wata huanga wanaitikishwa ingie ndani waweze kuonyeshwa venye hizi aircrafts huanga zina operate, na hiyo ndio chance wasee wanataka kuitumia kufanya nao maandamano ndani ya kambi. Yaani maandamano ndani ya kambi. Yaani wasee wote wa Nanyuki na mahali Nanyuki inakuanga, Nanyuki na Nyeri zinakuanga zimekaribiana hivi. In fact, ukienda Nanyuki lazima upite Nyeri. That is the thing. Kama hupiti side nyingine ama upite side nyingine inaitangwa Rumuruti. But hiyo side hainanga barabara poa. Hiyo side nyingine ni upite Meru, of which hiyo ni njia refu sana. So watu wengi huanga wanapita Nyeri. Hiyo ndio at least so common. So wasee wa Nyeri hata wao wametoa ngori wakasema, oh, hii maandamano hata sisi lazima tuingilie. Because ugonjwa ikiingia hapa Nanyuki itakuwa rahisi kuingia. In fact, wacha nikuambie hivi. Unaona ugonjwa ikiingia Nanyuki haitasambaa Laikipia sana, itasambaa Nyeri sana because wasee wengi huanga wanafanya biashara Nanyuki, wanatokanga Nyeri, wanapitianga Nyeri. Yani you know hiyo connection. Ile place ingine itapata corona, Ebola ikiwa ya pili itakuwa Meru. Meru na wao watapata because Meru lazima wapite Nanyuki na wao. Wakienda place yoyote lazima wapite tu Nanyuki. Inakuanga hivyo. So itakuwa so hard kuzuia hii maandamano kuhappen. Yaani hii maandamano ni straightforward inaenda kuhappen. Maandamano ya ku Ebola. Alafu kitu ingine, kuna wasee wamekuwa wakisema that Ebola is a distraction from an ongoing saga from Mlima Hill. Kuna kamlima fulani inaitangwa Mlima Hills. Na hiyo Mlima Hills inakuanga na rare earth metals ambazo zinakuanga more than $8.7 trillion. Hiyo ni pesa nyingi sana na inakuanga an open tender to countries. Na kuna country kama US, kuna country kama France na kuna country kama China whom are interested in this particular same case. So recently umekuwa ukiona country kama France imeanza kuwa mabeshte ya Kenya, hadi president wa France alikuwa huku, akakuwa Mombasa, sijui Mombasa wanatengeneza sijui airbase, sijui for protection of what. China has been always interested in this particular thing. Now America is building a base. So nyinyi mnaona kaa ni Ebola facility inatengenezwa because kuna wasee wako huko DRC Congo wanasema huko kwao hakuna Ebola, hawajui hiyo Ebola iko wapi. So it might be a distraction and we don't know, but we are still yet to learn what is going to happen. Mimi kwanza niko so much interested. Anyway, see you.